Mgombea mwenza wa muungano wa Jubilee, kinara wa URP William Ruto alikuwa katika jimbo la Bomet kwa mkutano wa hadhara. Ruto alipinga dhana kwamba huenda baadhi ya wagombeaji wa viti mbalimbali katika muungano wa Jubilee wakapewa tiketi za bwerere.
Mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, tunataka kuunda serikali ya amani itakayoweka Wakenya wote pamoja bila ya kujali ametoka wapi, ni wa kabila ipi, ni wa dini gani, ni wa rangi gani. Sisi tuunde serikali mwaka ujao itakayojumuisha Wakenya wote kwa ujumla.
Ruto aliwahimiza wafuasi wa muungano huo kutoyumbishwa na viongozi wengine wa kisiasa na kuwataka wenyeji wa bonde la Ufa kusimama imara kisiasa.
Kenya ya mwaka ujao lazima mchague viongozi ambao katika mipango yao wako na historia ya kutekeleza yale wanasema.
Naye kigogo wa muungano wa CORD Waziri Moses Wetangula alikuwa katika eneo la Kiminini, jimbo la Trans Nzoia, alikowahimiza wakazi wa eneo hilo kuunga mkono muungano wa CORD.
Chama cha ODM, chama cha Ford Kenya na Wiper tuko katika mstari wa mbele katika kutekeleza katiba mliopitisha. Katiba ambayo inaleta usawa kwa wananchi.
Wetangula alisema kwamba bado mlango wa muungano huo uko wazi.
Tunataka viongozi ambao wamekomaa, viongozi ambao wana maono ya kusaidia wananchi, sio viongozi wenye ubinafsi na wanataka kutetea maslahi yao.
Akiwa mjini Kitale huko Trans Nzoia, kinara wa New Ford Kenya Eugene Wamalwa amepuzilia mbali hatua ya vyama vya Federal, New Vision na Shirikisho kuvunja muungano wa Pambazuka uliosambaratika hapo jana.
Pambazuka is not dead. Pambazuka is well and alive. Na wale wameondoka mmoja wawili, we wish them journey mercies. But we also know that what our friend Cyrus was trying to do is to cause some discord in Pambazuka so that he can go to court.
Naye kinara wa chama cha Kenya National Congress Peter Kenneth alikuwa huko Kaloleni, kaunti ya Kilifi, ambako alipuzilia mbali swala kwamba kinyang'anyiro katika uchaguzi mkuu ujao ni kati ya farasi wawili.
Hii campaign ni lazima iwe ni ya maswala. Hatutaki campaign ambao watu wanagombana na hatujui walianza kugombana kutoka lini. Tunataka campaign ambao ni yenu, ni ya mambo yenu.
Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.